Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika uwanja wa Chamazi uliopo pale jijini Dar es Salaam. Basi ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya ASAS Djibouti, ambapo mchezo huu ni mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tumeweza kushuhudia mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi dhidi ya ASAS Djibouti. Mchezo wa klabu ya soka Yanga basi katika kipindi cha kwanza waliweza kutengeneza nafasi nyingi sana, ambapo tumeweza kushuhudia katika dakika ya 23 kupitia kwa mchezaji Stephane Aziz Ki. Basi kwa upande mwingine Aziz Ki aliweza kuifungia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la kuongoza, na bao hili likaweza kudumu mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika. Katika kipindi cha pili mchezaji Kennedy Musonda basi kwa upande mwingine akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili akipokea pasi safi iliyopigwa na Mudathir Yahya, basi na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 mbele ya ASAS Djibouti, ambapo tunashuhudia tarehe 27 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Basi kwa upande mwingine mchezo wa marejeano utaweza kuchezwa Yanga Sports Club akiwa mwenyeji, ambapo tunashuhudia Yanga kwa upande mwingine kwa sasa wameweza kutanguliza mguu mmoja ndani hatua ya raundi ya kwanza ya michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Upande wa kikosi cha Yanga ambacho kimefanikiwa kuanza katika mchezo huu dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya ASAS Djibouti ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa golini alianza Djigui Diarra, huku namba 2 akianza Yao Attohoula, namba 3 ni Joyce Lomalisa Mutambala, namba 4 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, huku namba 5 akianza Dickson Job, namba 6 alianza Khalid Aucho, namba 7 ni Max Nzengeli, namba 8 ni Mudathir Yahya, basi namba 9 akaanza Clement Mzize, huku 10 akianza mchezaji Stephane Aziz Ki na 11 akaweza kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Kennedy Musonda. Na kikosi hicho ndicho ambacho kimeweza kuipa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ushindi mbele ya ASAS Djibouti. Mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na ASAS Djibouti kumalizika na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 kupitia ndugu Haji Sunday Manara katika mitandao yake ya kijamii, basi ameweza kuandika ujumbe unaosema hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo Yanga Sports Club wameweza kuyapata, kwa sababu kama sio Mwenyezi Mungu basi wasingeweza kupata matokeo haya. Kisha kwa chini akamalizia na kuandika mguu mmoja ndani, akimaanisha kwamba Yanga Sports Club tayari wametanguliza mguu mmoja ndani hatua ya raundi ya kwanza michuano mikubwa hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Bugatti anaisapoti Yanga na kwa sasa naamini kwamba Yanga wametanguliza mguu mmoja ndani. Kwa sasa shughuli hiyo kubakia ni kwenda kuumalizia ule mchezo mwingine ambao watakwenda kuucheza ukiwa ni mchezo wa marejeano dhidi ya ASAS Djibouti. Kwa hiki ambacho amekiongea Manara, je, kweli Yanga wametanguliza mguu mmoja ndani hatua ya raundi ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika? Shuka eneo la comment ukadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante, bye bye.